Ni wagonjwa wanaougua figo katika hospitali ya eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi. Hali ya wasiwasi imewavaa huku matumaini ya kupokea matibabu ya ugonjwa huo ikizidi kudidia. Sasa wakisema hawajui hatma yao baada ya mashine inayotumika kusafisha damu kuharibika. Wanasema kati ya mashine 8 ambazo hutumika kwa shughuli hiyo ni moja tu hufanya kazi, hali ambayo imepelekea wahudumu wa afya kupunguza muda wa kuwahudumia wagonjwa hao katika mashine hiyo kutoka masaa 4 hadi masaa 2.
Wakatuletea mashine mbili, mashine tatu. Zile mashine tatu zikafanya mbili, moja haikufanya. Hakuna venye ilifuatiliwa mpaka sasa, zile zingine nazo zimekufa zote.
Baadhi ya wagonjwa hao wakiongozwa na Abdullahi Golo wakieleza masaibu yao, wakisisitiza kuwa hata baada ya mashine zile kuharibika hawajaona juhudi za kuyarekebisha kutoka kwa maafisa husika.
Hakuna vile unaweza kosa dialysis alafu uende ungojee. Hii ugonjwa haingojei. Tumeona wenzetu wametangulia mbele haki kwa sababu ya hii utepetevu tu wa hospitali, hasatan pale administration ilikuwa inatufeli sana. So sisi tunaomba kama mashini zimechapa hivyo, tunaambia zinatengenezwa, tunaambia engineer anakuja. Saa hizi ni wiki ya pili, mashini imebaki moja na mpaka saa hizi hakuna engineer amekuja, ofisi imelala, administration hakuna kitu inatuongelesha.
Na japo huduma hiyo ya kusafisha damu hutolewa pia vituo vya kibinafsi, wanasema kuwa wagonjwa wengi hawawezi kudumu shilingi 12,000 zinazotozwa na hospitali hizo za kibinafsi kwa kikao, jambo ambalo limewafanya kutegemea kituo cha figo cha hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi.
Hizi refuge ambao tuko nao ni kwenda pengine Taufik na Mevi, na hiyo tunaambia tutoe cash ya 12,000 per session. Na hapa venye hali zetu ziko, hakuna venye tunaweza toa 12,000 kwa session moja, hata shilingi 1,000 mgonjwa dialysis hakuna venye anaweza afford.
Aidha, wametaka kujua zilipokwenda fedha ambazo wamekuwa wakitoa za huduma ya bima ya NHIF, kwani sasa hawapati huduma nyingi wanazofaa kupata ikiwemo huduma ya kufanyiwa vipimo.
Tuko tu pale, lakini hakuna vipimo yoyote tunafanyiwa. NHIF kila mwezi tunatoa pesa ya NHIF, lakini tunaambia hakuna reagent hospitali. So tunauliza hizi pesa ya NHIF ambayo tunalipa hatujui zinaenda wapi.
Dialysis, tukifanyiwa dialysis inahitaji vipimo. Zile vipimo hazipatikani pia. Tunafanyiwa dialysis tukipimwa, hatupimwi. Ile ingine, ile reno tunafanyiwa dialysis, si reno tena, ni kama kibanda, hata choo cha wagonjwa hakuna.
Sasa wagonjwa hao wanataka serikali ya kaunti ya Malindi chini ya uongozi wa Gavana Gideon Mung'aro kununua mashine 10 za kusafisha damu katika kituo alizoahidi wakati wa kampeni.
Wakati huu Mung'aro alipochukua mamlaka, tuliona at least tutapata mabadiliko, na hakika akatuahidi Malindi kutakuwa na mashine 10. Imekuwaje? Hadi walio tulipata mashine mitatu.
Immaculate Karimi, Undugu TV.